والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. إلى أن قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة الأبرار ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. ويسر علينا الكريم بجاه محمد النبي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب.
Alhamdulillah, tukiendelea na qasida ya Sayyidi Alhabib Abdullah bin Alawi Al-Haddad alayhi rahmatullahi ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa biulumihi fi ddaraini amin. Na sherehe iliyoshereheshwa na mwanafunzi wake Alhabib Al-Allama Alhabib Ahmad bin Zain Al-Habashi, na ikawa leo tumefikia kwenye ubeiti wa sita inayosema wazayyini alqalba bilikhlasi mujtahida wa'lam bi anna ar-riya yulqika fil atabi, alaysa kadha? Na beiti wa saba inasema wanaqi jaybaka min kulli aluyubi wala tadkhul madakhila ahli alfisqi warriyabi, alaysa kadha? Soma.
زين القلب بالإخلاص مجتهدا واعلم بأن الرياء يلقيك في العطب ونق جيبك من كل العيوب ولا تدخل مداخل أهل الفسق والريب.
Hey. Ubeiti uliopita tulieleza kwa mtu katika moyo awe na vitu viwili, sio? Kitu cha kwanza alkhawfu, na kitu cha pili arrajau. Leo atuambie Sayyidi al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad, wazayyini alqalba madha
زين القلب
bimaana hassin wajammil, bimaana hassin wajammil, yani ifanye uzuri, ipambe. Kinachopambwa ambao ndiyo maf'ul, zayin ni fi'il wa fa'iluhu anta, sio? Alqalba ndiyo yenye kupambwa, yenye kufanyiwa uzuri. Alqalba, moyo. Madha ya ikhwan? Lakini almaqsudu bilqalb hapa, almaqsudu bihi albatinu, almaqsudu bihi, kilichokusudiwa alqalba hapa ni moyo. Almaqsudu bihi albatin ni undani, wanafsu na nafsi, waniyatu na nia, walaysa aludwa aljasad, sio kiungo cha mwili, haikukusudiwa kiungo, bal imekusudiwa undani wako ambao kwamba sisi tunaita ni moyo, sio ya ikhwan. Uipambe, ufanye nini? Upambe. Upambe kwa kitu gani? Bil ikhlasi. Madha? Kwa kitu gani? Kwa ikhlas. Al ikhlasu sidqu niyati lillahi wahda, sidqu niyati lillahi ni kuwa na nia ya ukweli na Mola tu subhanahu wa ta'ala. Ukawa na nia ya ukweli na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhraju riyai min al-amal, na kuitoa riya kutokamana na zile amal ambazo wewe wazifanya. Hiyo ndiyo ikhlas. Tuko pamoja ya ikhwan?
Kisha Saidi akasema mujtahidan, mujtahidan bimaana bijiddin, kwa kujipinda, wa badhli juhudin, na kutoa juhud, wa istimrarin, na kuendelea. Ani badhla almajhudi fi tahsili almaqsudi. Madha ani, anakusudia au nakusudia badhla almajhudi, badhla almajhudi, madha, kutoa uwezo wako wote, yani uwezo wako, fi tahsili almaqsudi, katika kuipata yale makusudio, yale malengo. Natoa nguvu zangu zote ili mimi nifike kwenye malengo yangu. Sawa jamaa, mujtahida. Na malengo hapa ni vipi? Tuweni pamoja. Malengo ni vipi? Malengo si ametuambia jamaa, wazayini alqalba, na upambe moyo kwa kitu gani? Bil ikhlasi, kwa kitu gani? Kwa ikhlas. Mujtahidan, tena hali ya kuwa ni mwenye kujitahidi. Maanake nini? Moja katika ulama akijulikana kama Yusuf ibn Hussein, man asema a'azzu shay'in fi dunya al-ikhlasu. Madha? A'azzu shay'in fi dunya al-ikhlasu. Kitu kigumu sana katika hii dunia, hakuna kitu kigumu kama ikhlas. A'azzu shay'in fi dunya madha? Kitu kigumu kabisa katika hii maisha ya dunia ni ikhlas. Mtu kuwa na ikhlasi akajipamba na ikhlasi si mchezo. Sawa jamaa, ilipokuwa kujipamba na ikhlasi sio mchezo, Al imam al Haddad akakwambia mujtahida. Madha jamaa, hali ya kuwa ni mwenye kujitahidi, si yani mtu mpaka umuone huyu ni mukhlis, wallahi si mchezo. Ndio ilipokuwa sasa ikhlasi sio mchezo, inatakikana nini jamaa? Alijtihadu, kupatikana kujitahidi, ujipinde, ujifunge masomo mpaka ufike kwenye ikhlas. Wangapi wanaoswali subhanallah, lakini swala zao hawakumkusudia Allah. Wanasoma lakini katika kusoma kwao hawakumkusudia Allah. Tuko pamoja jamaa? Ndio ilipokuwa sasa ikhlas ni kitu kigumu, akatuambia huyu Sheikh Yusuf ibn Hussein, a'azzu shay'in fi dunya madha jamaa? Al-ikhlas. Kitu kigumu katika hii dunia nini? Ni ikhlas. Sasa al-Imam al-Haddad akatuambia nini jamaa? Mujtahida. Sawa? Wa'lam madha? Wa'lam, jua. Na akatuambia wa'lam kalimatu tanbihin. Wa'lam ni kilma cha kumzundua mtu. Mtu akikwambia wa'lam, basi kaa chonjo ili utake kujua yale unaotaka kuambiwa. Kalimatu tanbihi ni kilma cha tanbih cha kumzundua, ala al-isghai, juu ya kupulika, lima yulqa ila al-mukhatabi, kwa yale yanotupwa kwa yule mwenye kuhutubiwa, bimaana tayaqan, kuwa na yaqini, wafham jayidan, na ufahamu kwa uzuri. Tayib, tuweni pamoja. Al-Imam al Haddad jamaa hapa anatuambia wa'lam madha, jua. Yeye ndio mutakallim, yeye ndo nani? Na sisi aliotuambia haya maneno ambayo kwamba ni as-salikuna ila Allah, nasalullah ta'ala an yuhaqqiqa hadhihi al-kalima. Kuitwa sisi ni as-salikun, wenye kwenda kwa Allah. Subhanallah, ni sifa kubwa sana, takana sisi tuepuke kila kitu. Sawa? Hata sangine wallah, mimi naona haya kusema mimi ni as-saliku ila Allah, kwa sababu as-saliku ila Allah ni mtu aliyojipinda tena kwa bidii zote, ili hamuoni mwingine isipokuwa Allah, hafanyi chochote ila alichoamrishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Sasa yeye ni almutakallim Sayyidi al-Imam al-Haddad, si ndio? Sisi ndio tunaambiwa wa'lam, jua. Yeye ni mutakallim, sisi ni almukhatabun, sisi ndio tunaohutubiwa hapa. Sasa ikiwa sisi ndio wenye kuhutubiwa, hebu tumsikilize al-Imam al-Haddad ataka kutuambia nini. Si ametuambia wa'lam jamaa, jua, na tukasema wa'lam manake nini?
Kalimatu tambihi, sio ataka kutuzundua, nayo ni gani? Bi anna riya madha, kwamba nini riya ni nini? Inshallah tutaelewa zaidi. Riya kwanza nini? Huwa idharu libadati, huwa nayo ni kudhihirisha ibada, au amali salihi, au amali njema, linnasi, kwa watu. Ikawa wewe wafanya amal na zile amal wadhihirisha kwa watu. Kwa nini? Talaban lilmadhi, hali ya kuzengea sifa, au sumati, au hali ya kujisikia, la lillah, hukumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewa jamaa, riya nini? Riya ni udhihirishe amali zako kwa watu, khairi zako, ibada zako, lengo na shabaha ili watu wapate kukusifu. Hapo itakuwa ushamtoa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kupitia amali yako umewakusudia watu gani? Umewakusudia watu, hukumkusudia rabbu nnasi, bali umewakusudia annas, umewakusudia watu, lakini hukumkusudia yule aliotumba sote, nayo ni Allah jalla jalaluhu. Sasa hiyo ndo nini ya ikhwan? Hiyo ndo arriyau. Kisha akatuambia wa'lam, jua, bi anna riya, kuwa hakika riya, yulqika, bimaana yuqiuka wa yuskhituka, wa yusqituka, afwan, yuqiuka hukutusha wewe, bimaana ya kuingiza wewe, wa yusqituka, na ya kudondosha wewe, sawa, hukuangusha wewe, hukutupa wewe, hukudondosha wewe. Fi madha, fi madha, fi al-atab, bimaana fi al-halak. Al-atab maanahu al-halaku, ndo yuqalu bikasri tai atiba ay halaka. Kisema atiba bimaana halaka. Madha ya ikhwan? Atiba, ain twe na be, atiba na twe utie kasiri. Atiba bimaana halaka, atiba bimaana halaka. Tuko pamoja sasa hiyo jamaa alivyotutafsiria. Wa'lam, jua, bi anna riya, kwa hakika riya, yulqika, hukutupa wewe, hukuingiza wewe, hukudondosha wewe, fil atabi bimaana fil halak, bimaana katika maangamivu. Ndio ona sasa natija, wa'lam, jua, sawa, bi anna riya, hii riya ambayo mimi nakueleza natija yake nini ukiwa na riya, yulqika, hukutupa wewe na kukuingiza wewe, fil atabi, katika. Sasa ndo akikwambia wa'lam, kaa chonjo, kuna kitu ataka kufahamisha yeye Al-Imam al Haddadi. Tuko pamoja jamaa? Sio kwamba iwaongea kiholela holela. Subhanal Malik, Mungu atusalimishe na riya. Lakini hebu tafsiri ubaiti, wazayini alqalba,
Zayyini alqalba, upambe moyo, bil ikhlasi, kwa ikhlasi, mujtahidan, hali ya kujitahidi,
hali ya kuwa ni mwenye kujitahidi.
hali ya kuwa ni mwenye kujitahidi. Wa'lam, najua, bi anna riya, kwa hakika riya, yulqika, kukutupa wewe, fil atabi, katika maangamivu.
Tuko pamoja jamaa? Tayeb. Alan yaqulu lana al-Imam al-Haddad. Sasa al-Imam al Haddad ya ikhwan anatuambia aljamalu alhaqiqiyu madha
Aljamal alhaqiqi
laysa fi ash-shakli bal fi al-qalbi. Aljamalu alhaqiqiyu laysa fi ash-shakli bal fi al-qalbi. Inshallah karatasi baadaye nitawapatia. Na hii ubeti tu amesherehesha karatasi tano, lakini sisi tuwajaribu ku nini ili darsa iwe fupi. Tuko pamoja jamaa? Aljamalu alhaqiqiyu, uzuri wa kihakika, laysa fi shakli, haiko katika shakli. Shakli ni huu muonekano wako wa dhahir.
Muonekano wako wa nini ndio inaitwa nini? Ashakl. Uso wako, urefu wako, yani vile ulivyo ndio inaitwa shakl. Sasa anasema aljamalu alhaqiqiyu laysa fi shakli, uzuri wa hakika hauko katika shakli, muonekano wako, dhahiri yako, bal fil qalbi, bal uzuri wako wa hakika uko katika moyo. Uko katika nini jamaa? Indama yaqulu lak, pale anapotuambia Al imam al Haddadi, wazayin alqalba bilikhlasi mujtahida, ipambe moyo wako kwa ikhlasi, tena hali ya kuwa ni mwenye kujitahidi, sio jamaa? Fahuwa yaksidu, basi yeye akusudia Al imam al Haddadi an tabdhula juhudaka, madha, kuwa utoe juhudi zako, fi an taj'ala niyataka safiyatan lillahi wahda, katika kujalia nia yako ni safi na Mungu tu peke yake. Sawa? Allahu akbar, umefunga nini? Nia yako iwe ni safi kwa Allah peke yake, asiingie mwingine, asiingie Zaid wala asiingie Amri, awe ni Allah peke yake. Sawa jamaa? Awe ni nani? Allah peke yake. Yani anakusudia la ta'mal min ajli nnasi, usifanye amal kwa ajili ya nani jamaa? Kwa ajili ya watu. Wala min ajli almadhi, wala usifanye amal kwa ajili ya kutaka sifa. Bal ij'al hadafaka, bal jalia malengo yako, an yaraka Allahu radhiyan anka, akuone wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kukuridhia wewe. Sawa? Mimi naswali natafuta radhi ya Allah, sitafuti radhi ya Zaid wala Amri. Hayo ndiyo yawe malengo yako, na pambo la hakika ni hilo, si muonekano wako kwamba wewe ni mzuri, wewe kadhaa. La, wazayini alqalba bilikhlasi mujtahida, pamba moyo wako kwa ikhlas. Unaposimama mbele ya Allah, unapofungua kitabu cha Allah, humuoni mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumekuja kusoma ilmu, hatumuoni mwingine isipokuwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli ikiwa sisi tumekuja tumemkusudia Allah, hata kama kuna masharti, zile masharti zote hatuzioni, sisi tumuona Allah jalla jalalu. Hata kama kuna sangine lukma ni ndogo, lakini hatuoni lukma, sisi tumuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Tuko pamoja? Wazayini alqalba bil ikhlas madha wa hadha huwa zinatu alhaqiqiyatu, na hii ndiyo pambo la hakika lilqalbi, kwa moyo. Lianna alqalba, kwa hakika moyo, idha kana mukhlisan, pindi inapokuwa ni yenye kumtakasa Allah, sara jamilan inda Allahi, moyo kama ule unakuwa ni mzuri mbele ya Allah, hata lau lam yarahu nnasu, hata kama ule uzuri watu hawakuuona. Lakini maadamu umemtakasa nani jamaa? Allah anaona uzuri kutoka kwako, hata kama watu hawaoni ule uzuri kutoka kwako. Tuko pamoja? Wa indama yaqulu al-Haddad, al-Imam al-Haddad, na pale anaposema al-Imam al-Haddad, wa'lam, jua, bi anna riya, kwamba hakika riya jamaa sio yulqika, hukutupa wewe, fil atabi, katika maangamivu. Fahuwa yuhadhiruka min aqsi al-ikhlasi, fahuwa min aqsi al-ikhlasi, yeye atakuwa anakusudia kwa kuhadharisha kinyume na ikhlas. Kinyume na nini? Wa huwa riya, nayo ni nini jamaa? Riya ay an ta'mala al-ibadata, kuwa ufanye ibada, au alkhaira, au ufanye khairi, likay yamdahaka nasu, ili wakusifu wewe watu, au yarauka, au wakuone wewe watu. Wa hadha yufsidu al-amala, na hili la haribu amali, min ad-dakhil, kutoka ndani, liannaka lam taqsid bihi, lam taqsid Allah bihi, kwa sababu wewe utakuwa hujamkusudia kwa ile amal, hukumkusudia Allah jalla jalaluhu. Bal qasadta an-nasa, bal umewakusudia watu gani? Umewakusudia watu, na ukiwakusudia watu huna malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumalize darsa isiwe ndefu, na ubeti wa pili tutaisoma, lakini itakuwa ni tafsiri tu pasina kusherehesha, kwa sababu yatakuwa ni marefu. Hakuna kitu muhimu jamaa kama ikhlas.
Hakuna kitu muhimu kama ikhlas. Ikhlas ndio kila kitu. Tosheka Al Imam al Haddad radhiallahu anhu ana kitabu moja inaitwa An-Nafaisul Al-Ulwiya fi al-Masail as-Sufiyya, An-Nafais al-Ulwiya fi al-Masail as-Sufiyya. Tuko pamoja jamaa? Anasema al-ikhlasu ruhul a'mali kulliha bal huwa min ad-dini, bal huwa
Natini.
al-ikhlasu, ikhlas ruhul a'mali kulliha, ndiyo roho ya amali yote. Ikhlasi ndiyo nini jamaa?
Roho ya amali yote.
Ndio roho ya amali yote unaoifanya. Bal huwa min ad-dini, bal huwa ad-dinu kullu, bal huwa ad-dinu kullu, afwan, bal huwa ad-dinu kullu, bal hiyo ikhlasi ndiyo dini yote. Hiyo ikhlasi ndiyo nini?
Yote.
Bal sama jamaa, sasa Al Imam al Haddad anatuambia kwamba al-ikhlasu madha ruhul a'mali kulliha, ikhlasi ndiyo roho ya amali yote. Bal huwa dinu kullu, bal ikhlasi ndiyo dini yote. Tuweni pamoja, tuweni pamoja. Sisi twaishi kwa sababu tuna kitu kinachoitwa arruh fil jasad, sio? Tuna ruhu katika mwili, alaysa kadha? Lakini lau itapatikana al-infisal, maana yake infisalu ruhi min al-jasad, ikapatikana infisalu ruh, kupambanukana ruhu kutokamana na mwili, mwili kama ule utaitwa nini? Itaitwa mayit. Kwa nini? Kwa sababu ruhu na mwili umetengana. Ikiwa ndani ya mwili hakuna ruhu, jamaa, kuna faida? Tumesema hiyo ruhu, hiyo mwili itakuwa inaitwa nini? Almayit, kwa sababu hakuna ruhu ndani ya nini? Mwili. Sasa Al Imam al Haddad, ndugu zangu, anatuambia al-ikhlasu huwa al-ikhlasu ruhu al-a'mali kulliha, hiyo ikhlasi ndo roho ya amali zote. Ikiwa kama vile ikiwa ruhu haiko ndani ya mwili, mwili kama ule tutaita nini? Vile vile ndugu zangu, hata amal ikiwa hakuna ikhlasi ndani yake, ile amal pia itaitwa mayit. Ile amal pia itaitwa nini?
Mayit.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuna nini? Hakuna ikhlas. Sisi tumeona umuhimu wa ikhlas, bal rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma hata Suratul Bayyina, watu walioko kabla yetu, hasa waliopewa Taurat, waliopewa Injili, Mola subhanahu wa ta'ala jalla fi ula anatuambia wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina, sio? Wama umiru, na hii wau ni wau lhalia, na fil hali hawakuamrishwa hao waliopewa Taurati na waliopewa Injili hawakuamrishwa illa liyabudu llaha, illa wamwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, tena mukhlisina lahu ddina, hali ya kumtakasia yeye dini Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, waliopita wenyewe waliambiwa nyinyi muabudu Allah, lakini kupitia ikhlas. Ndio ile Taurat walipokosa ikhlas wakafanya tahrif, wakafanya tabdil, ikawa leo utasikia kuna sijui Taurati, Injili ya kale, sijui kuna nini, wametia mikono mikono, wakaenda wakaabudu sijui maaskofu wao, wakakosa ikhlasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja jamaa, bal ikhlas ni kitu kikubwa. Ikhlas Mungu hampi isipokuwa mtu ambaye kwamba Allah yuampenda. Sawa, ukijiona wewe una ikhlasi, basi wewe abshir, Mungu anakupenda. Ikiwa wewe una nini, Mungu wallahi anakupenda, kwa sababu kuna mmoja ameipokea anaitwa Al-Hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hii ni hadithul Qudus, anasema al-ikhlasu sirrun min asrari, al-ikhlasu min asrari, ikhlasi ni siri miongoni mwa siri zangu. Allah anasema Al-ikhlasu madha jamaa, sirru min asrari, kwamba ikhlasi ni siri miongoni mwa siri zangu. Astaudiuhu qalba man ahbabtu min ibadi, astaudiuhu, nakiweka ile ikhlasi, nakiweka qalba man ahbabtuhu au qalba man ahbabtu, ndani ya moyo yule ambaye kwamba nimempenda, min ibadi, katika waja wangu. Tuko pamoja jamaa? Al-ikhlasu sirru min asrari, ikhlasi ni siri miongoni mwa siri. Astaudiuhu, nakiweka hiyo ikhlasi ambayo kwamba ni sirru min asrari, qalba man ahbabtu, moyo wa yule ambayo kwamba nampenda, min ibadi, katika waja wangu. Min ibadi, min ibadi, katika waja wangu. Sona sasa yule ambaye kwamba anapendwa na Allah ndo Allah humpa nini jamaa? Al-ikhlas. Tayib, tuweni pamoja tumalize. Tumeona ikhlas. Ikhlas kwanza taarifu yake tumeambiwa na Al-Imam al Haddad. Tumeambiwa nini? Al-ikhlasu ruhul a'mali kulliha, bal huwa ad-din kullu, bal huwa ad-din. Sasa ar-riya, tusikilize riya. Wa huwa ibaratu, fa huwa ibaratu, nayo ni maelezo. An talabi almanzilati, kutokamana na kuzengea cheo daraja, wataadhimi, na kuadhimishwa, kutukuzwa, inda nnasi, kwa watu, biamali alakhirati, kwa amali gani? Amali ya akhira. Yani wewe ria jamaa, watafuta daraja, watafuta kuadhimishwa kwa watu, lakini itakuwa ile daraja ulioitafuta na cheo ulioitafuta kwa watu itakuwa umetafuta kwa wasita, wasita biamali al-akhirah, biamali mathalan, ili tuelewane inshallah. Mfano wanazuoni, sio si Mungu amewapa ilmu. Ilmu ni amalun min a'mali al-akhirah, ni amalun, ni amal miongoni mwa amali za nini jamaa? Za akhira. Alaysa kadha? Sasa huyu mwanachuoni anapoifanyia riya ile ilmu yake, itakuwa yani atafuta ukubwa, kuheshimiwa, kushumiwa kupitia amal miongoni mwa amali za akhira ambayo kwamba ni alilmu. Alaysa kadha? Tuko pamoja? Sasa hiyo ndo riya. Mimi nataka cheo, mimi nataka kutukuzwa, lakini kupitia biamali min a'mali al-akhirah, biamali yani yuakti mathalan, ni mwanachuoni au yofunga sana au ana ibada sana au yeye ni wali, ana karamati. Sasa ona anatafuta cheo kupitia, yatafuta cheo kwa watu, lakini kupitia amalun min a'mali al-akhirah, amalun. Na hii ni hatari sana. Bal ameipokea al-Imam at-Tabarani katika fil Awsat, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tazayyana bi'amali al-akhirati, man tazayyana, yoyote ambayo kwamba atajipamba na amali ya akhira, wa huwa la yuriduha wa la yatlubuha, na yeye haitaki ile amal wala haizengei ile amal, lu'ina fi samawati wal ardi, huyo atakuwa amelaniwa katika mbingu saba na ardhi saba. Tuweni pamoja jamaa. Hii hadithi Mtume anatuambia man tazayyana, yoyote mwenye kujipamba biamali al-akhirati, kwa amali ya nini? Wa huwa la yuriduha, na yeye haitaki ile amali, wala yatlubuha, wala haizengei ile amal. Mathala mtu ala sabili almithal, Allahu akbar, yoswali, sio itakuwa amejipamba na nini? Biamali min a'mali al-akhirah, alaysa kadha? Lakini yeye haitaki ile swala wala hana haja na ile swala, ni tasannu na takalluf, kujionyesha tu watu. Huyu mtu ambaye amejipamba na amal ya akhira au biamali min a'mali al-akhirah, na yeye haitaki ile amal wala hana haja na ile amal, Mtume anatuambia lu'ina fi samawati wal ardh, huyo amelaaniwa katika mbingu saba na ardhi saba. Si ni hatari jamaa? Ndo pale umuhimu wa ikhlasi, wa zayyini alqalba bil ikhlasi mujtahida.
Wa'lam bi anna riya yulqika fi madha? Fi al-atabi, alaysa kadha? Nasikiliza hii hadithi ambayo ni hatari sana. Subhana al-Malik, Mungu atusalimishe. Wajaa fi Jami' at-Tirmidhi, imekuja katika Jami' al-Imam at-Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallallahu wasallama wa baraka alayhi, ta'awadhu min jubbil hazan. Tusiandike, tuwe pamoja tu ili tuone ukhatari ya hadithi. Karatasi mkononi nitawapa. Mtume anasema, na imekuja katika Jami'u Tirmidhi, ta'awadhu min jubbil hazan, ta'awadhu, jilindeni kutokamana na jubbul hazan, jilindeni kutokamana na nini? Hazan. Wale masahaba hawakuelewa, wakamuuliza ya Rasulullah, wama jubbul hazan? Wama hii jubbul hazan ambayo kwamba wewe umetutaka sisi tujilinde nayo, jubbul hazan ni nini ya Rasulullah? Sisi hatujui jubbul hazan. Mtume akawaambia wadin fi jahannama, hiyo jubbul hazan ni wangwa ambao kwamba uko katika moto wa jahannam, ni wangwa ambao kwamba uko katika wadin fi jahannam. Kisha akasema tataawadhu minhu jahannamu kulla yawmin mi'ata marra. Tuko pamoja? Tataawadhu minhu, yajilinda kutokamana na hiyo wadi jubbul hazan, jahannam, moto wa jahannam yenyewe yajilinda kulla yawmin, kila siku, mi'ata marra, mara 100, yani mara 100 ya salam. Kila siku moto wa jahannam inamwomba ya Allah nisalimishe na kitu kinachoitwa jubbul hazan, sawa, ambayo tumesema ni wadi fi jahannama. Jahannam yenyewe, ya Rabbi nisalimishe na jubbul hazan, ya Rabbi nisalimishe na jubbul hazan, kila siku mara 100. Na hii hadithi imekuja katika Jami'u Tirmidhi, sawa. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad, wa man yadkhuluhu ya Rasulullah, ya Rasulullah, ni nani mwenye kuingia kwenye hiyo jubbul hazan ambayo kwamba hata moto wa jahannam jamaa kila siku inajilinda na jubbul hazan mara ngapi? Mara 100. Alaysa kadha? Tayib. Mtume akawaambia alqurra'u almurauna bi'a'malihim, alqurra'u almurauna, akasema ni wale wasomaji almurauna wanaojionyesha bi'amalihim, kupitia amali zao. Kupitia nini? Kupitia amali zao. Bimaana ikiwa leo sisi twasoma na lengo na shabaha, lengo na nini? Lengo na shabaha, kesho tunapokuwa tumemaliza, ili tuonekane na sisi ni ulama, sisi wanazuoni, sisi ni duatu, adduatu ila Allah, basi kuna kitu kinachoitwa jubbul hazan, ambao hata moto wa jahannam inajilinda nao kila siku mara 100, ndiyo inaotusubiri jamaa, kwa sababu Mtume amesema nini? Alqurra'u almurauna bi'amalihim. Alqurra'u almurauna ni wale wasomi ambayo wanaojionyesha kupitia amali zao. Mtu anaingia kwenye kibla, Allahu akbar, aswalishe kwa sauti nzuri, kwa naghamat, mara ashaenda kwenye makamu bayati, mara sijui rasti, mara ajami nini, aonekane kwamba yeye ajua hizo zote. Lengo sio Allah, hatujakatazwa kwamba soma makamati zote unaotaka, lakini awe unaomkusudia ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja jamaa? Uwe wamkusudia nani? Lakini ikiwa wakusudia viumbe, basi kuna kitu ambacho Mungu amewaandalia watu kama wale, au ametuandalia sisi labda tunaojionyesha, ambayo inaitwa nini jamaa? Jubbul hazan, ambayo moto wa jahannam yenyewe yajilinda na hiyo jubbul hazan. Tuko pamoja sisi? Tayib, tumalize. Mimi nitajijua vipi mimi niko na ria? Sawa, nitajijua vipi mimi naswali, alhamdulillah, nasoma, nafunga, fanya amali zote, nitajua vipi mimi niko na ria? Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu Akasema lilmurai thalathu alamatin. Lilmurai
ثلاثة علامات.
mwenye kujionyesha, sahibu riya, mwenye riya ana alama tatu. Utamjua huyu mtu ana alama, ana riya kupitia alama tatu. Alama ya kwanza asema yaksalu idha kana wahda. Yaksalu
إذا كان وحده.
yuwafanya uvivu akiwa peke yake. Tuende pamoja inshallah, tutaandika. Tuende pamoja. Yaksalu idha kana wahda, yuwafanya uvivu akiwa peke yake. Wayanshatu idha kana ma'a nnasi, anakuwa na nishati akiwa na watu. Tuko pamoja? Na sijui kama sisi tutatoka hapo. Tukaambiwa jamaa, yaksalu idha kana wahda wayanshatu idha kana ma'a nnas, akiwa peke yake atakuwa na uvivu. Ngoja mtu muone aswali peke yake, ile swala hunonwa kama yule kuku anavyonona nini mtama wa mahindi au chochote. Lakini wayanshatu idha kana ma'a nnas, yuana nishati akiwa sasa yuko na watu, yuswali na watu au yuswalisha, atakuwa na nishati. Wewe angalia tu Sayyid al-Imam Rahil, Mungu amrahamu na tujalie tupate baraka zake,
Amin.
asema hakuna wenye shida kama maimamu. Asema ajabu, maimamu wote wanaolia wanalia kwenye salatul jahariya, lakini kwenye salatu sirriya hawalii. Spika ziko juu hapo, mashallah, yapiga qiraati na nini, ndio yualia hapo. Mbona kwenye salatu dhuhuri halii? Hebu niambie, ile Qur'ani inayosomwa alfajiri si ni ile ile inayosomwa kwenye salatu dhuhuri? Mbona lakini mtu halii kwenye dhuhuri, halii kwenye asr, yualia kwenye magharib labda au isha au alfajiri. Kwani zile salatu jahariya, lakini za dhuhuri mbona watu hawalii? Kwa pamoja jamaa. Sasa hii ni alama moja katika alama ya nini? Sahibu riya. Yansha yaksalu idha kana ma'a nnas, akiwa na watu, idha kana wahda, akiwa peke yake anakuwa mvivu, sawa. Wayanshatu idha kana ma'a nnas, akiwa na watu anakuwa na nishati. Hii sasa ni alama moja katika alama ya mtu kwamba huyu hadha rajul almurai, huyu ni mtu mwenye kujionyesha, sawa. Alama nyingine, wayazidu fil amali idha uthniya alayhi, yazidisha katika amal anaposifiwa. Ama maneno si yangu jamani, ya Sidna Ali. Anaposifiwa huzidisha zile amali, utajua huyu ni murai, ni anaria. Mathalan, kuna mtu ala sabili limithal, yeye aswali faradhi tu, lakini zile salatul jamaa hazimpiti hata siku moja, sawa. Mwambie huyu watu bana, mashallah, huyu jamaa hakosi salatul jamaa bana, umsifu pale, ataongeza na salatu duha, ataongeza na salatul ishraqi, ataongeza na qiyamul laili, witri zote ataziswali. Kwa nini? Amesifiwa kwamba huyu anaswali salatul jamaa. Ama neno si yangu. Wayazidu fil amali idha uthni alayhi, sawa. Kisha akasema alama nyingine, wayankusu idha dhumma, yapunguza amal pale anapotukanwa. Mathalan, umpate mtu ni jambazi jambazi, ala sabili lmithal, nani labda ni mwizi au wala vitu ambavyo havitakikani, sawa. Sasa sengine anaona haya hata kuvaa kanzu. Kwa nini? Ataambiwa wewe ulikuwa mwizi wewe, mbona leo wavaa kanzu? Sasa aona haya kuvaa kanzu kwa sababu atashambuliwa na watu. Hiyo pia sio alama ya ikhlas, bali ni katika alama ya mtu kujionyesha. Tuko pamoja jamaa? Sasa mimi nimalize na fikra ambayo ni muhimu sana. Sengine mtu anasema mimi nikifanya amal najiona mwenyewe niko na riaa, naswali kwa ajili ya watu, nasoma kwa ajili maustadhi wanione mimi nasoma. Sasa nifanye nini mimi? Basi bidi nisisome tena au nisifanye ibada tena. Ndiyo malengo, ndio nini jamaa? Yaani nafsi yake inamwambia wewe ukifanya amal wewe una riaa. Sasa anaacha kufanya amal kwa sababu yeye anajikuta nani jamaa? Ni sahibu riya. Alaysa kadha? Tayib.
Sasa ulama wanakuambia hapa usiwache kufanya amali, labda wewe ujione uko na ria. La, hata mmoja alienda kwa mwanachuoni akamwambia, ya Sheikh, mimi wallahi naona nikifanya amal niko na ria, najikuta niko kwenye ria, yani lengo ni kuonyesha watu, sawa, na afadhali niache. Yule akamwambia la, usiache amal, i'mal wastaghfirillah, i'mal, fanya amal na huku amtaka istighfari Allah. Ya Rabbi, hii amal niliyoifanya mimi sikufanya na ikhlasi. Kwa fupi, ya Rabbi nisamehe, nipe ikhlasi ya Rabbi. Sawa jamaa? Kwa fupi hizi amal atakana sisi tufanye na nini? Na tukijiona kwamba hatuna ikhlasi, vile vile fanya amal, usiache amal. Usiache nini? Usiache amal kabisa. Sayyidi al-Imam Fudhail ibn Iyad alisema siku moja, al-amalu li ajli an-nasi riyaun. Al-amalu, kufanya amal kwa ajili ya watu ni riya. Wa tarku al-amali li ajli an-nasi shirkun, na kuacha amal kwa ajili ya watu, kama vile nilivyosema mfano tulioitoa, mtu anaona haya kuvaa kanzu kwa sababu ataambiwa umekuwa walii siku hizi, mashallah, hutoki msikitini bana. Sawa? Sasa yeye anaacha kuvaa kanzu jamaa kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu. Basi anakuambia shirku ni ushirki, shirki kabisa, ingawa sio shirkul akbar, ni shirkul asghar. Tuko pamoja? Kisha akasema wal ikhlasu an yuafiyaka Allahu minha. Wal ikhlasu, na ikhlas ni Mwenyezi Mungu kukuafu kutokamana na hizo zote mbili. Maana yake nini? Usifanye amal kwa ajili ya watu, wala usiache amal kwa ajili ya watu. Tuko pamoja jamaa? Usifanye amal wala usiwache kufanya amal kwa ajili ya wal ikhlasu, na ikhlasi an yuafiyaka Allahu minhuma, ni Mwenyezi Mungu akuafu kutokamana na zote mbili. Usifanye amal kwa ajili ya watu wala usiache amal kwa ajili ya. Sasa hiyo ndo nini jamaa? Hiyo ndo ikhlasi. Mungu atupambe na ikhlas, hasa katika masala ya kutafuta ilmu yatakana ikhlasi jamaa. Ndo wattaqullaha wa yuallimukumullah. Na moja katika takwa ni kuwa na ikhlasi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa sisi tumekuja leo tuwasumbuka, alhamdulillah, masharti labda si hakuna magumu, lakini tukaona ni magumu, uvumilie uvumilie mpaka umalize, lakini siku ya kumaliza hukusoma na ikhlas, ile ilmu si ilmu tena, ni maangamivu. Sawa? Ubeiti wa mwisho tuisome ili siku nyingine inshallah tuzungumze kitu kingine. Akasema wanaqi jaybaka min kulli aluyubi wala tadkhul madakhila ahli alfisqi warriyabi. Sio wanaqi jaybaka. Al-Imam al-Haddad anasema naqi jaybaka, takasa, safisha, jaybaka, mali yako, min kulli aluyubi, kutokamana na kila aibu, wala tadkhul, wala usingie, madakhila ahli alfisqi, maingilio ya wale watu ambao kwamba ni watu wa fisqi, watu wa uharibifu, wariyabi bimaana atuhuma, watu wa tuhuma na shaka. Tuweni pamoja bil ikhtisar. Wanaqi jaybak, wanaqi madha? Jaybak. Jaib, sisi twajua jaibu ni nini. Jaibu ni nini? Mfuko, si ndio? Lakini katika kutafsiri wametafsiri mali, na hapa ndiyo kuna kitu kinachoitwa majazi. Kuna kitu kinaitwa nini? Majazi. Imetajwa jaib, lakini imekusudiwa mali, kwa sababu mara nyingi pesa zako zakaa wapi? Mfukoni. Alaisa kadha. Sasa safisha mfuko wako isingie mali ya haramu, isingie nini? Wanaki jaibak, sio jamaa? Safisha mali yako, bimaana mfuko wako, min kulli aluyubi, kutokamana na kila aibu. Safisha.
Angalia, utafute mali ya halali, lakini usitafute mali ya nini jamaa? Haramu. Isiingie dosari, aibu, alama za aibu isiingie katika vitu vyako unavyofanya. Kisha akatuambia wala tadkhul, wala usiingie madakhila ahli alfisq, maingilio ya watu ya uharibifu. Mathalan, wewe unaenda sokoni unatangamana na watu kama vile unavyofanya na wewe ndo unafanya. Watu wanachuma mali ya riba na wewe unaenda kuchuma mali ya riba, sawa. Watu wako katika sehemu ambayo kwamba kuna kitu kinaitwa mushtabihat, kitu kilichodangamiza, na wewe unakwenda unaingia hapo. La, wala tadkhul madakhila ahli alfisqi wariya. Tuko pamoja jamaa? Wala tadkhul madakhila ahli alfisqi wariya. Tuko pamoja jamaa? Tafsiri na hiyo, wanaqi jaibaka
Naqi jaibaka, safisha min kulli uyubi, kutokamana kila aibu. Wala tadkhul, wala usiingie, madakhila ahli lfisqi, maingilio ya watu waharibifu, wariyabi,
na shaka au tuhuma, wariyabi.
Wariyabi, shaka.
Sawa. Watu sehemu kuna shaka shaka nini, watu wana uharibifu, usitangamane na watu wao, watu kama wale. Inshallah Mola ajalie tunufaike na maneno ya Imamu al Haddad na sherehe aliyoisherehesha Sayyidi al-Allama Al-Habib Ahmad bin Zain al-Habashi. Inshallah waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah.